Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Uhondo Online TV. Shughuli nzima leo ilikuwa ni mwisho na shughuli imefanyika Kigoma, mwisho wa reli. Na ikupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, mara baada ya matokeo ya mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup maarufu kama kombe la shirikisho, ikiwa ni fainali ya sita tangu mashindano haya yaanzishwe. Fainali ya kwanza kabisa mashindano haya iliyowakutanisha Young Africans dhidi ya Azam, mchezo ukitamatika kwa mabao 3-1, Yanga kuwa mabingwa wa mashindano. Na fainali ya pili iliyokutanisha Simba dhidi ya Mbao FC mkoani Dodoma, ukitamatika mchezo huo kwa mabao 2-1, Simba wakiwa mabingwa. Na fainali ya tatu iliyokutanisha Azam FC dhidi ya Lipuli kule Ilulu mkoani Lindi, mchezo ukitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na fainali ya nne ilikuwa ni Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Mtibwa wakicheza dhidi ya Singida United, mchezo ukitamatika kwa Mtibwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na fainali ya tano ilikuwa ni msimu uliopita, Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1 kule Rukwa Sumbawanga wakiwafunga Namungo. Na leo ilikuwa ni Kigoma, ilikuwa ni Simba dhidi ya Yanga. Simba ameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Tadeo Lwanga katika kipindi cha pili ndio ambalo limeweza kuzamisha jahazi la Young Africans na kuweza kuandika historia mpya ya mashindano haya, Simba kuwa mabingwa mara tatu wa mashindano, lakini wakiwafanya Young Africans kuingia fainali mara mbili na kupoteza fainali moja, wakiwa sawa kwa sawia na Azam FC ambao nao wameingia fainali mara mbili na kupoteza fainali mara moja. Afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuzungumzia matokeo haya akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema alhamdulillah we are champions, another double from the Simba. Ndio kitu ambacho ameweza kukiandika, na amekosekana katika mchezo wa leo kutokana na changamoto ambayo amekutana nao, na amesema kwamba ni protocol za ugonjwa wa COVID-19 ndio ambazo zimepelekea yeye kushindwa kuhudhuria mchezo, lakini mwisho wa siku ameweza kuweka andiko kuhusiana na matokeo hayo. Mimi ni Omar Hassan, naendelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kufuatilia taarifa zote ambazo zinajiri huko mkoani Kigoma. Emmanuel Charles top scorer yupo Kigoma, updates zote juu ya mchezo namna ambavyo umemalizika atakupitishia hapo hapo Uhondo Online TV. Kikubwa ni kuendelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, share, kulike na kucomment.